Michezo mingi sana ya ambayo tumecheza na Azam imekuwa ni michezo ambayo hata kama matokeo yanapatikana inakuwa ni bado ni mchezo unakuwa ni mgumu sana. Kikubwa kama nilivyosema awali kwamba tutaingia kwa tahadhari, tutawaheshimu wapinzani. Nafikiri Watanzania au wapenda soka kwa ujumla watakuja kuangalia aina ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana, ukizingatia kwamba mechi imepelekwa katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri sana, naamini Watanzania wataenjoy. Azam hawakuwa na matokeo mazuri katika mchezo wa mwisho, lakini haimaanishi kwamba si timu nzuri. Wana timu nzuri, wana kikosi kizuri, wana wachezaji bora. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kuhakikisha kwamba kila timu inahitaji alama tatu. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapambania alama tatu na tuweze kupata matokeo mazuri.
Sawa, swali la mwisho kwa nahodha.
Mchezo wa kesho nafikiri utaamuliwa zaidi na mbinu za walimu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji au sisi kama wachezaji, ni jukumu letu kusikiza walimu wanahitaji nini katika mchezo husika. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kuhakikisha kwamba tunaheshimu Azam, lakini pia kama wachezaji tunafuata maelekezo ya walimu ambayo atatuelekeza kuhakikisha kwamba tunaweza kuumudu mchezo na kuweza kupata matokeo.